Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana wa qudwatana wa qa'idana Muhammadur Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji wetu mnaotutazama kupitia katika Msimbu Online TV, ina maana Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo biidhnillahi taala tumekuja na mada nzuri, mada ambayo kama utaisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana ndugu yangu utakwenda kuipata biidhnillahi taala. Leo mada inasema tumia bismillahir rahmanir rahim kwenye kufungua majambo yako au kufungua mambo yako. Tumia bismillahir rahmanir rahim kama funguo ya mambo yako. Ni mada adhimu, ni mada ambayo ukisikiliza kwa makini, ukaisikiliza kwa sikio la kuelewa, basi kuna manufaa na faida kubwa sana unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika mada, nipende kuwakumbusha wale ambao kwamba bado hawaja subscribe channel yetu hii, wa subscribe ili mradi waweze kupata faida kubwa kwa mada mbalimbali na maudhui mbalimbali tunayoyaleta kupitia katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Baada ya kusema hayo, sasa tuingie katika maudhui ya leo ya kuhusiana na Bismillahi Arrahmani Arrahim. Ndugu yangu, Bismillahi Arrahmani Arrahim ni aya ya mwanzo kabisa katika mpangilio wa sura katika Qur'ani. Basi Bismillahi ndiyo aya ya mwanzo kabisa inapatikana katika suratu Al-Fatiha. Kila sura imeanza kwa Bismillahi Rahmani Rahim isipokuwa surati Tauba. Lakini kila kwenye sura iliyoanza Bismillahi Rahmani Rahim huwa haihesabiki kama aya, ila katika suratul Fatiha basi Bismillahi inahesabika kama aya. Bismillahi Rahmani Rahim ni neno ambalo lina maneno manne. Kuna maneno mangapi? Kuna maneno manne. Kuna bismi, kuna lahi, kuna rahmani na kuna arrahim. Maneno manne yanapatikana katika Bismillahi Arrahmani Rahim. Maneno haya manne yamejengeka juu ya herufi 19. Juu ya herufi 19 ndani ya Bismillahi Rahmani Rahim. Bismillahi Rahmani Rahim yenyewe ndani yake kuna majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni Allah, Ar-Rahman na Ar-Rahim. Na ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kila jambo la kheri alikuwa analifanya, basi alikuwa anaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila jambo alikuwa anaanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa leo nataka nikupe faida tano. Nataka nikupe faida tano jinsi gani utakwenda kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim baada ya kukuletea mifano mbalimbali. Faida ya kwanza kwa wale ndugu zangu na mimi wafanya biashara. Una biashara zako za mchele, una biashara zako za duka, una biashara zako na nini, basi unaweza ukaitumia Bismillahir Rahmanir Rahim kwa ajili ya kwenda kufungulia biashara zako. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unafungua biashara yako kwa bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Unakwenda kuitumia Bismillahir Rahmanir Rahim na utaisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa utaisoma mara 19. Kwa nini mara 19? Mara 19 ndio herufi zilizomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna mambo mawili unaweza ukafanya sasa. Jambo la kwanza, Unaweza ukatumia kwa njia ya kusoma tu, unaweza ukatumia kwa njia ya kusoma tu katika biashara yako, lakini ni vizuri kama utafahamu idadi ya namba ya jina lako, kama utafahamu idadi ya namba ya jina lako, basi ni vizuri ukasoma kwa idadi ya namba ya jina lako. Kwa mfano mimi hapa naitwa Ali. Ali, ukaenda kupiga hesabu katika qaimatu hurufu al-abjadia unakuta Ali ni kama 130 hivi, 130, 110, kitu kama hicho, sikumbuki vizuri, tenda kuangalia. Kwa hiyo utakwenda kusoma kwa idadi ya jina lako, unapiga kama jina lako namba yake ni 30, unapiga mara 30. Kama jina lako namba yako ni 40, unapiga mara 40. Wallahi unafanya hivyo kila unapokwenda kufungua biashara zako. Una biashara za saluni, una biashara za duka, una biashara za genge, una biashara unauza migogo kukaanga, una biashara za karanga. Hebu nenda kafungue kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Utakwenda kuona maajabu makubwa sana katika biashara zako. Lakini vile vile pengine huenda wewe katika nyumba yako unayoishi, pengine mahusiano baina yako wewe na mume wako yameondoka, hayapo tena mahusiano. Maelewano katika nyumba yamekuwa hayapo tena. Tumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim, na unaweza ukasoma kama mfano wewe mume unasoma kwa ajili ndani kutulizane, ndani kuwe na maelewano, ndani kutulie, basi unaweza ukaisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya herufi ya jina lako. Hususan unaweza ukayasomea kwenye maji, alafu ile maji tumia kuoga wewe na atumie kuoga yule mwenza wako, ama unaweza ukatumia kwenye maji, yale maji ukanywa wewe na akanywa yule mwenza wako uliyosomea Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya namba ya herufi ya jina lako. Lakini hii Bismillahir Rahmanir Rahim unaweza kumsomea mtoto ambaye anasoma, ni mwanafunzi, lakini ufahamu wake shuleni umekuwa mdogo sana, uelewa wake umekuwa mdogo sana, basi vile vile unaweza ukamtumia kumsomea Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini jitahidi sana umsomee kwa idadi ya namba za jina lake. Kama uzifahamu, basi soma tu mara 19, ni idadi ya herufi zilizomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini kama utaipata namba ya jina lake, basi itakuwa vizuri zaidi ukasoma kwa idadi ya namba ya jina lake, kumsomea mtoto ambaye anasoma lakini ufahamu wake umekuwa mdogo, anasoma lakini amekuwa mzito sana kuzingatia na kuelewa masomo, ukamsomea hiyo Bismillahi Arrahmani Rahim. Hiyo ni faida ya tatu katika zile tano ambazo leo nakwenda kukupa ndugu yangu Muislamu. Na hapa kabla sijatoa faida ya nne, niwakumbushe ndugu zetu wale ambao wanaotaka kujiunga katika dua tarehe 12. Tuna dua, na dua hii tunaifanya kila mwisho wa mwaka. Ndani yake inakuwa na vichinjo vya wanyama, na mwaka huu tunakusudia tuchinje angalau kondoo wawili ama mbuzi wawili. Dua hii tunashirikisha watu 15 tukishirikiana na watoto yatima katika dua hii. Dua hii itakuwa tarehe 12 mwezi wa 12 huu, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Tunawaomba wale ambao wanataka kushiriki dua hii, basi ni vyema wakajisajili majina yao mapema ili wakaingizwa katika orodha mapema kabla watu hawajajaa nafasi, hawajashika kujaa katika nafasi. Na anaweza akashiriki dua hii hata mtu ambaye yuko nje ya nchi anaruhusiwa kushiriki dua hii. Cha kufanya ni kutuma majina yake na majina ya familia yake basi, na utaratibu wa kujiunga. Basi ukipiga katika namba yetu ile utapewa utaratibu wa kujiunga katika dua hii, na namba yetu ni 0756 81 11 mwisho 26, na nyingine ni 0793 052 052. Utapewa utaratibu wa kujiunga katika dua hiyo. Itakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 12. Ni dua maalum kwa ajili ya kufunga mwaka. Tutakwenda kusoma dua za kujikinga na mabalaa na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala lazima la kutufungulia milango ya riziki katika mwaka ambao unaokuja. Hii nimekupa faida tatu za Bismillahi Arrahmani Arrahim. Lakini Bismillahi Arrahmani Arrahim unaweza ukaitumia kama unakwenda kufungua au kuanzisha jambo. Kuanzisha jambo, labda unakwenda kuanzisha ujenzi wa kujenga nyumba, ama la pengine kuna mradi fulani unataka kwenda kuanza, basi usiuanze hivi hivi, nenda kazisome Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya jina lako, ama kama ufahamu basi soma hata angalau kwa Kwa mara 19. Na ndio maana tukahusiwa hata wakati wa kuvua nguo, Muislamu unapovua nguo basi useme bismillahi, kwa sababu usiposema bismillahi mara nyingi ukivua nguo sheitani anakuchezea, sheitani anakuchezea. Lakini ukisoma bismillahi sheitani hawezi kukuchezea. Na ndio maana hata nyumba iliyofungwa hali ya kuwa umesoma bismillahi rahmani rahim, wallahi ladhim, sheitani au mchawi hawezi kufungua nyumba ambayo iliyofungwa hali ya kuwa umesoma bismillahi arrahmani arrahim. Zote hizi ninakopa ni faida inapatikana kwa mtu kudumu na kuisoma hii bismillahi. Hii bismillahi rahmani rahim ndiyo ali katika barua Nabiullahi Suleiman kwenda kwa Malkia Balqis ambaye alimtaka yeye na watu wake waje wote kusilimu kwa Suleiman. Alipoiandika hii barua ilikuwa nasema alla taalu alayya wa utuni muslimun. Baada ya kwenda kwa Malkia Balqis, alipoipata, alipokuwa anaisoma akasema innahu min Suleiman, kwamba hii barua imetoka kwa Suleiman, wa innahu bismillahi rahmani rahim, na imeanza hii barua kwa bismillahi rahmani rahim. Lakini hii bismillahi ndiyo ilikuwa gia, ndiyo ilikuwa stata ya Nabillahi Nuhu alayhi salam alipovuka ndani ya safina kwa kusema bismillahi majiriha wa mursaha, ikamvukisha ikawa ndo kama gia ya kuondokea kwa bismillahi rahmani rahim. Sheikh, ina siri kubwa sana. Ndio maana Bwana Mtume mara nyingi kila jambo alilokuwa anafanya alikuwa anaanza kwa bismillahi rahmani rahim, na ndio maana hata kuna nyumba yako kila mkila chakula mkaanza kwa bismillahi rahmani rahim, wallahi mashaitani katika nyumba yenu hawakai, kwa sababu wanakonda na watashindwa kupata chakula katika nyumba yenu, hususan hata unapoenda kwenye tendo la ndoa. Bismillahi ina kazi kubwa sana shekhe, ina mambo mengi sana bismillahi rahmani rahim. Kwa hiyo unaweza ukaitumia bismillahi katika nyanja tofauti, katika mazingira tofauti, ukatumia bismillahi rahmani rahim. Na hata nguo yako mpya unapovaa si vibaya ukasoma bismillahi rahim. Jambo lolote lile jipya ambalo unakwenda kulianzisha, basi lianze kwa bismillahi rahmani rahim. Na vizuri sana kama utasoma kwa idadi ya herufi ya jina lako, kwa idadi ya herufi ya jina lako. Na kama ufahamu herufi ya jina lako, basi unaweza kuanza hata kwa kusoma tu bismillahi mara 19, ambayo ndio herufi zilizomo katika bismillahi arrahmani rahim. Inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane katika darasa lijalo, tukutane katika somo lingine lijalo la adhkar na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.